Lengo la kupata chambuzi ni kutoa ukakasi wa kile kinachoendelea kwenye masuala ya michezo kwa sasa, kwa mechi zilizochezwa chache na yale matukio yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kwa sasa nchini Tanzania. Nazungumza na Salum Pelembo, mchambuzi wa mpira wa miguu kutoka hapa Tanzania, akipatikana TVE kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Tutoe ukakasi wote, utafurahi na utaenjoy sana hiki ambacho utakwenda kusikia. Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, niite Diego Ino Star nyuma ya kamera. Tuanze tu. Sheikh, assalamu alaikum.
Waalaikum salam Sheikh.
Kaifa?
Alhamdulillah.
Uzima lakini.
Heri kabisa.
Tumekutana tena bana baada ya kipindi kile, leo tena mambo swafi.
Kabisa kabisa.
Sawa. Ligi Kuu Tanzania Bara imeshakwisha anza. Nataka kufahamu kwanza Salum, tangia ligi ilivyoanza mpaka sasa ambako tuko kwenye break ya kupisha timu ya taifa, best performer kwako ni nani? Timu ipi ambayo ilikuwa na consistency nzuri sana ya michezo kwa hii ambayo imecheza?
Best performer ni ngumu kusema exactly, lakini ziko timu kadhaa ambazo zimenifurahisha kwa kile ambacho nilikiona organization yao. Ziko timu kadhaa zimenishangaza. Lakini best performers utaweza kusema ni wale ambao walifanya vizuri na wako juu kwenye msimamo. Young Africans chukua alama 6, Simba anachukua alama 6, Dodoma nani Singida Big Stars anachukua alama 6. Hawa walikuwa ni miongoni mwa wale waliofanya vizuri sana. Lakini ukigusa mtu mmoja mmoja, wapo wachezaji ambao pia wamekuwa very impressive. Mtu kama Sixtus Sabilo unamtazama, mtu mwingine kama Radiant Lusajo nahodha wa Namungo, unawaangalia wakina Bruno Gomez pale Singida, Dario Federico. Kwa hiyo kumekuwa kuna wachezaji mmoja mmoja ambao wamekuwa impressive na kumekuwa kuna performance za jumla za timu.
Sawa. Young Africans nafasi ya pili, Simba nafasi ya kwanza akishikilia kilele. Performance ya mnyama michezo michache aliocheza?
Hiki ndicho ambacho wengi walikuwa wanasubiri kuona baada ya changamoto kuwa kubwa mwanzoni, Simba ata bounce back vipi? Na bounce back imekuwa nzuri sana. Unawaona ni Simba ambao wamekifanya kikosi chao kuwa bora kuliko kilichokuwa msimu uliopita. Wameenda kudeal na matatizo kadhaa, licha ya kuwa imekuwa ni sehemu pia ya kuexpose shida ambayo wamekuwa nayo this season. Changamoto ya kuwa na kiungo mkabaji, unaona mwalimu ana opt kumchezesha Kanuti pale sehemu ambayo hatujazoea kumuona na tunaamini anakosa hizo qualities kama defensive midfielder. Kwa hiyo ziko sehemu wame improve baadhi ya wachezaji na watazama mshikaji wangu PB11 Peter Banda kwenye kiwango bora sana kwenye hizi mechi mbili. Unamtazama Cleotas ni kama vile amerejea baada ya kuwa kwenye flop ya aina yake kwa muda kadhaa. Unaangalia kile kilicholetwa na Augustine Okrah kwenye eneo la ushambuliaji, it's massive. Amekuja kuifanya Simba inacheza bila balance kwa maana ya kukosa viungo wawili wanaoweza ku complement mmoja, yani mmoja kumcompliment mwingine, lakini unaona timu ilivyokuwa ina balance kubwa kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini bado kumekuwa kuna ku slow down kwa namna yake kwenye eneo la umaliziaji, na hili ndio lilikuwa changamoto kubwa pia msimu ulioisha. Fili pamoja na kufunga mabao mawili, anaonekana si mchezaji ambaye anapenda kuhudumu kwenye box, fire movement sana nje ya maeneo, kutengeneza nafasi na link up. Kwa hiyo viko vitu kadhaa nafikiri kwenye hizi mechi tatu za kirafiki walizopata wanaweza kwenda kuvifanyia kazi na wakarudi kwenye ubora mkubwa zaidi. Lakini pacha pia kwenye eneo la ulinzi bado Inonga, nilikuwa najaribu kufikiria baadhi ya vitu. Mwalimu anahangaika saizi kupata defensive midfielder, labda ilikuwa ni muda wa kumdeploy Inonga kwenye hilo eneo, nyuma ucheze na Josh pamoja na Ouattara, na inaweza ikawa ni faida kwa sababu ni Inonga ambaye ana uwezo mzuri wa kumiliki mpira. Kwa hiyo utakuwa umepata mtu sahihi kukusaidia kwenye kulinda na kukusaidia kwenye kujenga mashambulizi. Lakini hapa nyuma anaonekana anafanya vitu vingi ambavyo ni unnecessary kwenye eneo lake, licha ya kuwa yes, it's very unnecessary sometimes, kwa sababu ziko scenario kadhaa ambazo amefanya risky play. Aina ya timu zetu tu haziwezi kukuadhibu, lakini unapokutana na timu kubwa, timu ambazo zina uzani sawa na Simba ama uzani wa juu zaidi, yale yote ambayo amekuwa anayafanya kwa namna moja au nyingine yanaweza kupelekea kuwa ni makosa makubwa. Kwa hiyo na najaribu kuona ni namna gani timu itapata balance, na naamini huko mbele kama Onyango ataendelea kusalia kwenye kikosi, huenda kwa namna moja au nyingine Josh akaingia kwenye timu na akachaguliwa wa kucheza naye kwa sababu ya nature ya utulivu ambao yuko nao. Ouattara, ball playing central defender, Unahitaji kuwa na central defender mwingine wa kufanya kazi chafu ambayo yeye hawezi kuifanya. Ni nani sasa kati ya wawili hawa? Ni Josh ama ni Inonga ambaye kwenye michezo miwili ameonekana kuwa na makosa ya aina yake? Hapo ndipo mwalimu anaenda kuutegua mtego, lakini kwenye maeneo mengine bado naiona Simba ambayo iko very balanced.
Simba kuna michezo ya kirafiki ambayo watakwenda kucheza hivi karibuni, takriban mitatu, na ni michezo ambayo ni international friend games. Simba wanatengeneza nini?
Moja ni mahusiano, kitu ambacho kimezaa michezo hii ya kirafiki. Nakumbuka Simba Super Cup, Al Hilal walikuwa ni waalikwa, this time wao wamehost mashindano yao, Simba ameenda kualikwa. Lakini mbili ni kupata ile international feeling ama international experience kwa baadhi ya wachezaji, na nafurahi kuona kundi kubwa ni wachezaji ambao hawajaitwa timu ya taifa kwa sababu wanaenda kupata kitu cha nyongeza. Wale wa timu ya taifa wamekuwa wanakipata kupitia timu ya taifa na uwepo kwenye klabu muda mrefu. Hawa kina Vincent Akpana ambao hawajawahi kucheza kabisa mashindano ya kimataifa wakiwa na klabu ya Simba, wanaenda sasa kupata hiyo feeling inakuwa ni ya namna gani. Lakini ukiwaangalia Hilal, namna ambavyo wameenda kuliongeza benchi lao la ufundi, kuisaidia timu yao kuwa bora sana. Unaona kina Glody Lilepo wana join timu, unamuona kocha Florent Ibenge amekuja na benchi lake ambalo baadhi ya watu walikuwa nao Berkane. Unaona aina ya sajili ambazo wameenda kufanya, wameng'oa baadhi ya miamba kutoka Afrika ya Kaskazini, Morocco. Kwa hiyo unajaribu kuwatazama, wanahusishwa na kumsign Jose Luis Miquissone, unajaribu kuona ni kitu gani ambacho Simba ataenda kukipata, lakini unaangalia pia opponents wengine, Asante Kotoko, top block kutoka Ghana. Yeah, kuna kitu kikubwa sana wataenda kukiongeza. Ziada ni mwalimu Zoran Maki kupata muda wa kutosha sasa kwa ajili ya kukitengeneza kikosi chake kuwa bora zaidi.
Nataka tuwazungumze Azam kwa uchache. Umemwona golikipa wa Azam FC?
Ali Hamada.
Tuliambiwa jamaa anadaka paka matatizo. Unaona umemuona Ali Ahmada, ni kweli matatizo anadaka?
Two games, kufanya judgment ni mapema sana. Nimekuwa mgumu kuwalaumu wachezaji kwenye michezo miwili au michezo mitatu, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu umeumbwa kwenye sayansi na sayansi huwa ina processes, unafahamu, sijui investigation, data collection na vitu vingine. Nayo sayansi ya mpira wa miguu iko hivyo hivyo. Vitu huwa vinaingia taratibu, na nature ya binadamu pia, wako ambao ni fast adapters na wako slow adapters. Kuna watu wanajaribu, wana uwezo wa kuvaa na kuyazoea mazingira haraka, wako ambao hawawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo taratibu, nataka nimuone kwenye mechi 4, mechi 5, mechi 10 anaweza akawa na performance ya aina gani, consistency ya namna ipi, lakini otherwise sidhani kama it's the right time to make a judgment, licha ya kuwa amekuwa na makosa ya hapa na pale. Sasa last season tulijaribu kutazama tatizo lilikuwa wapi. Kocha Idi Abubakar si sehemu ya benchi la ufundi kwa maana ya kocha mkuu wa magolikipa. Natajwa kwamba ameshuka kwenda kwenye timu ya vijana. Amekuja mwalimu mwingine ambaye ni wa kigeni. Wamekuja walinda mlango wengine, ukiacha wakina Zuberi Foba, kina Wilbol Maseke ambao walikuwepo last season pamoja na Ahmed Salula. Tatizo liko wapi? Tatizo liko kwa mtu binafsi ama tatizo liko kwenye system ya ufundishaji? Nataka nipate muda na nijiridhishe kusema kwamba hatoshi. Lakini Azam kama Azam as a team, you can see improvements. Unamuona Tepsie Evans amerudi kwenye kiwango kizuri sana. Prince Dube licha ya kuwa knocks za hapa na pale zinamtoa kwenye mchezo, na hofu ya kurudi tena kwenye majeraha muda mrefu, lakini naangalia midfield Issa Ndala, wow, fantastic.
General anamuita.
Yeah, anafanya hiyo kazi ya kuwa general kweli kweli, namna ambavyo anailinda defense yake, link up kuelekea kwenye eneo la ushambuliaji. Amekuja kupartner vizuri na Kenneth Muguna. Ujue Muguna anaondoka sasa kwenye ile deep lying playmaker role ambayo alipewa mwanzoni. Mwalimu ameswitch, amemrudisha Ndala chini, anamchezesha Muguna juu, sehemu ambayo unaweza kusema sasa alizoea kucheza hata akiwa nchini Kenya pale Gor. Kwa hiyo ni Azam ambao nao wanahitaji balance. Tunaweza tukafanya judgment, lakini tazama opponents ambao wameenda kucheza nao. Tazame Geita, tazame Kagera, tazama namna ambavyo waliwapa hard time klabu ya Simba. Naamini Simba ingecheza Chamazi na Kagera ile, labda matokeo yangekuwa tofauti na haya ambayo tunaona, labda ungekuwa ni ushindi wa tabu kama ule tulioona uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vidogo vidogo vinaweza vikawa vinatumika kama sehemu ya kuwalaumu Azam moja kwa moja, lakini I don't think it's the right time. Tuendelee kuwapa muda.
Nataka unitabirie top 4 yako msimu huu. Ni kipengele.
Si kipengele kwa ligi yetu. Simba, Yanga na Azam wanaweza kushika hizo nafasi tatu za juu. Bado ni ngumu kusema nani ambaye ataweza kuwa bingwa, lakini hawa watatu obviously watakuwepo kwenye top 4. Ni nafasi ya nne imekuwa ina surprise package nyingi. Ukitazama msimu ulioisha ilishikwa na Geita. Msimu wa nyuma yake utakumbuka ilikuwa ni Biashara United. Nyuma zaidi utakumbuka Namungo. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo inabadili badili watu kila mara, ni ngumu. Yule ambaye atakuwa consistent zaidi anaweza kukaa hapo, lakini kwa nafasi ya upendeleo labda niwape Singida Big Stars kwa kile ambacho nakiona kutoka kwao, lakini nitakuwa na mnyima haki Namungo ambaye naye amekuwa na consistency. Kwa hiyo niende na hao watatu kama wa uhakika zaidi, huyu wanne watajichuja wenyewe kadri ligi inavyoendelea.
Kwa Simba, Yanga, Azam, Namungo na Singida.
Kwenye hizo nafasi na Singida Big Stars.
Kwa Simba bingwa.
No.
Ndio wa kwanza juu.
Nimetaja hizi timu tatu. Sitaki kusema nani ataenda kuwa bingwa. Ni mapema sana. Mechi mbili ujue ni ngumu. Na kwetu hapa tumeona mara nyingi yule anayechukua ubingwa huwa ana dominate kwa muda, kwa kutokana na kile opponent ambacho wako nacho. Ni Azam pekee ndo alichukua msimu mmoja, msimu uliofuata akavuliwa. Lakini umeona Young Africans misimu mitatu mfululizo, Simba misimu minne mfululizo. Ni ngumu kusema kwamba Yanga ataenda kupoteza ubingwa tena msimu huu kwa nature ya ligi yetu jinsi ambavyo imekuwa. Kwa hiyo hili la ubingwa tulipe muda, lakini nafikiri hawa watatu ni lazima wawepo kwenye hizo nafasi tatu za juu.
Salum, lengo ni kuondoa Dejan Djordjevic, mchezaji ambaye mechi ya juzi alipata goli moja kwenye score sheet, ameingia kwa goli moja tangia ligi kuu imeanza msimu 22 23. Performance ya Dejan, namna ambavyo anacheza kwa macho ya kiuchambuzi kwa uchache, ni tafasirie umemuona vipi?
It's the same kwa Ali Ahamada. Nimeshindwa kutoa comments simply kwa sababu ni Ali ambaye amecheza michezo michache. Dejan the same, muda umekuwa ni mdogo, lakini ukitazama unaona flashes za mchezaji mzuri, movement, control yake ya mpira, namna ambavyo anafanya positioning. Kwa hiyo nahitaji muda zaidi. Nimekuwa na imani kubwa na washambuliaji wanaotoka Serbia. Wanamtazama Mitrovic sasa hivi, rejea kwenye historia, wamewahi kuwa na watu wengi bora sana wanaocheza kwenye eneo la mbele. Kwa hiyo siamini kama huyu alitoka barani Ulaya kuja huku kuwa a flop player, na nimekuwa na kitu ambacho natamani kuona vilabu vinafanya. Kuna kitu tunaita relocation strategy, mpango mkakati wa kuhakikisha mchezaji anavaa mazingira yenu kama ambavyo atajihisi yuko kwenye mazingira aliyotoka. Kama Simba waliliandaa hii kwa Dejan, then itakuwa rahisi kwake kuadapt kwa maana ya makazi anayoishi, chakula anachokula, lugha anayozungumza, comfortability yake inapatikanaje. Mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kwenye maeneo mengi, unachezwa kwenye mwili kwa maana ya the physical part, lakini unachezwa kwenye akili kwa maana ya the mental part. Eneo lolote kati ya haya maeneo mawili kama yanakosekana kwenye ubora, manake utashindwa kudeliver kile ambacho unakitegemea. Kwa hiyo nafikiri kama hayatatokea matatizo kama yaliyowahi kumkuta Carlos Carlinhos kwa maana ya shida ya ugeni wa mazingira, basi sidhani kama kutakuwa kuna changamoto kutoka kwa Dejan. Naamini ata kaa sawa na ataisaidia sana klabu ya Simba huko mbeleni.
Tegemea anakwenda kuwa challenger kwenye nafasi ya kuwa top scorer wa ligi msimu huu.
Ni mapema kusema hili. Kwanza apambanie nafasi ya kuwa anacheza regularly, kuwa ni starting player. Bado naona kuna wachezaji wana uzoefu mkubwa kwenye ligi yetu wa kwenda kuanza mbele yake, mtu kama Habib Kiombo, performance yake ya Mbeya Kwanza, performance yake misimu ya nyuma akiwa Singida, akiwa Mbao. Kwa hiyo iko changamoto ambayo yeye anastahili kuitatua ya kuwa ni mchezaji wa kuanza kwenye kikosi ili kwenda sasa kuwa ni mtu wa kupambania nafasi ya kufunga mabao, kwa sababu huwezi kufunga mabao ukiwa unakaa kwenye benchi.
Mimi nikushukuru Pelembo.
Shukran sana.
Nimeshiba chambuzi.
Nimefurahi pia kufanya kazi na wewe tena.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Salum Pelembo, King Pelembo ambaye nimezungumza naye machache hiki ambacho amekisikia. Chambuzi ya kinifu zimepatikana hapa tangia nimeanza mpaka nimetamatisha. Laxy TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Wakati mwingine tena, kwaheri.
Majirani!